Uko sawa? Eh? Jioni wananchi wameondoka na alama tatu hapa Chamazi Complex. Ilikuwa ni ngoma.
Kawaida kuondoka na alama tatu hapa Chamazi, maana ni uwanja wa kwetu. Sisi kwanza inabidi Azamu watushukuru, waketugaia hata ukwaju, maana tunawaungisha na tunawapa burudani. Sema jioni kama kawaida ya wananchi kuondoka na alama tatu. Tuendelee.
Ni kama Namungo leo amekuja kukamia mchezo.
So wametumwa na wapinzani Makolo. Wametumwa waje kutukamia, waje kuwavunja wachezaji wetu ili kimataifa sisi tusonge mbele. Lakini uzuri wa fitness ya wachezaji wetu, wamecheza mpira vizuri na wanaumia na wanachuliwa tu kidogo, mambo yanaendelea. Fitness iko vizuri. Benchi la ufundi liko safi kabisa.
Tano leo hatujaziona.
Sasa ndugu yangu, tungempiga tano Namungo hapa, kazi angeenda wapi? Kumbuka udugu tumemtoa mbali, tumetoka naye mbali. Leo tungepiga tano, kazi angebeba vilago vyake, angeondoka nchini, angefukuzwa. Lakini tukaona huruma kwa sababu ndugu yetu muda mrefu, hata tumfanyie tu favor, lakini lazima tupige tuchukue alama tatu. Kwa hiyo yule tunaenda kucheza naye sasa, mwingine yule anayefuata atakula tano zake na hizi nne za kazi tutamuongezea, inakuwa kama kifungishio kwake.
Sasa tumeona Yanga amepata goli jioni, watu wakaanza tumesikia minong'ono, oh, hatuna mfungaji, mara striker hakuna, mara nini hakuna. Unadhani ilikuwa ni pressure ama mlikuwa ni kweli mnachokizungumza kwamba hamna mfungaji?
Hii Yanga yoyote anafunga, hata Diarra ana uwezo wa kufunga. Hii Yanga sasa hivi sio kutafuta hata labda mfungaji. Mzize yupo pale mbele, Msonda yupo. Hao wote wafungaji. Ukiangalia box nzuri anafunga vizuri. Ukiangalia Zoa Zoa anafunga, Aziz Ki anafunga. Sasa unataka mfungaji yupi tena? Sisi tunalenga goli tunafunga. Ila leo tu tumemwonea huruma Kaze, tukaona bwana sio vizuri apoteze kibarua mikononi mwetu. Bora akapoteze kibarua kwa Mashujaa, sio kwetu bwana. Si ndugu yetu, hatuwezi kumtupa. Ametutendea mema mengi na sisi tumelipa fadhila, ndio maana tumempiga moja ili kidogo na yeye wakamfikirie. Maana la Mungu si sawa, anaweza kumfukuza hata leo usiku.
Alama 9 Young Africans, magoli 11. Hii ina maana gani?
Hii ina maana ni kwamba tukikaa kileleni, yoyote anayepita pale anaenda kusafisha tu, anafagia, anafuta badilisha, lakini wenye chumba chao ni sisi Yanga da African.
Kesho watani wanashuka dimbani pale Uhuru. Wameukataa uwanja wa Chamazi, wamesema watatumia uwanja wa Uhuru na kesho wanashuka dimbani kuvaana dhidi ya Coastal Union. Unaendelea kuzungumza.
Hivi hawa makolo wanaenda kucheza Sindimba, Lingunjumu, Ngokwa au Masewe. Maanake mpira hawana. Wanasema watafuta connection. Connection wanatafuta ipi? Ya Mange Kimambi. Connection ya wapi wanaitaka wao? Wenyewe sisi kipindi tunatupa vintano tunafanya mazoezi, wenyewe wanazunguka zunguka huko walipoenda. Wamekuja hapa ati connection. Connection gani unaitaka wewe? Connection, ingia Instagram, angalia ma connection. Sio asikizikie kwamba ati kwamba anaenda kucheza. Kesho hawachezi mpira, wanaenda kucheza Lingunjumu au Ngokwa. Kucheza ngoma tu, hamna kitu. Hamna kitu mtani, hamna kitu kabisa.
Mtani hamna kitu.
Hamna kitu wewe mtani, umeangalia ile mechi wanaenda kucheza nje kule. Umeona chafanya?
Chama umemwona?
Wewe chama wapi? Chadema, chama CCM. Hamna kitu mule. Yaani ule ndo babu kabisa, yani hamna kitu. Yule ataonea timu ambazo sio jua jua, lakini sio Yanga da African. Sisi tuko vizuri na tuna timu nzuri na tunatamani hata kesho mechi yetu tucheze na hawa waitwa, tuwapige makolo mapema, tufute hesabu zetu.
Lakini wamesema wamekufunga ngao.
Wamevua ngao. Wewe hivyo ngao umeona kuna goli limeingia hapa? Kuna goli limeingia.
Si penalti?
Penalti zile nakwambia. Angalia yule aliposimama yule kipa wao. Amesimama nje ya mstari. Lile ilikuwa ni mchongo. Ni mchongo na ile ametushikia tu. Ila ngao ametushikia tu, ila tutachukua wakati wowote. Ila mtani wangu najua kesho anaenda kucheza Lingunjumu, achezi mpira.
Bana, asante bwana.
Ay, shukrani.